Shalom, leo nataka nikutamkie unabii wa Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka unabii huu ulitokea kwa Hagai nabii. Ulikuwa ni mwezi wa 7 wa miaka hiyo, lakini leo nataka nitamke hili jambo kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni kupitia Hagai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9 ananena maneno haya leo kwenye maisha yako. Unachotakiwa wewe ni kuanza kuyachukua akilini mwako, kuanza kuyaishi na kuamini kwamba Mungu ameshatenda jambo kubwa leo kwenye maisha yako. Hagai 2:6, Mungu anakuambia hivi kwamba kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitatikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi amesema hivi, pesa ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 9, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi, na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Leo nataka nikwambie hivi kwamba bila kujali ni mara ngapi umekuwa maskini, bila kujali ni mara ngapi umekuwa mhitaji, bila kujali ni mara ngapi umekata tamaa, haupati pesa kirahisi, haupati mafanikio kirahisi, haupati utajiri kirahisi, lakini maandiko matakatifu yamesema kwamba pesa ni mali ya Bwana na dhahabu ni mali ya Bwana. Kama ni mali ya Bwana alafu wewe ni mtoto wa Mungu, kwa nini usipate utajiri? Nami leo dakika hii natamka pesa zikuandame, mali zikuandame, utajiri kuandame, fedha zikuandame, dhahabu zikuandame katika jina la Yesu Kristo. Milango yako ya kupokea uchumi, kupokea utajiri ikafunguliwe, bila kujali ni wangapi walilala uchi muda mwingine ili kukuzibia riziki, bila kujali ni wangapi wanatamka maneno juu yako kwamba wewe hautofanikiwa. Nataka nikwambie dakika hii Mungu ameshatamka kwamba utukufu wa nyumba yako utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza, lakini mahali hapo atakuwa amani. Lakini Mungu amesema vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja kwako, iwe ni pesa, iwe ni dhahabu, iwe ni nguo nzuri, maisha mazuri, mke mzuri, familia nzuri, watoto wenye baraka na kila kinachotamaniwa na mataifa, Mungu amesema kinakuja. Na mimi natamka leo kama nabii wa Mungu ambaye ametumwa kusimamia hili neno la Mungu kwenye maisha yako, leo utapata chochote unachokihitaji hapa duniani. Kumbuka leo ukipokea utajiri huu, na Mungu atakufungulia milango na kukupa amani kila siku. Unachotakiwa wewe ni kuamini tu neno la Mungu bila maswali, bila kujiuliza itakuwaje. Mungu anatengeneza njia, na kila chochote unachokifanya, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni huduma, chochote kile kinaenda kuzidiwa na pesa na mali, kwa sababu pesa na mali na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Naona Mungu leo akimwaga pesa na mali na dhahabu kwenye maisha yako. Asante sana, asante sana, asante sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.